Ishu kubwa ambayo imenifanya asubuhi nione kuna umuhimu wa kukutafuta kutokana na unyeti wa swala lenyewe ni ishu ya Elie Mpanzu. Leo tarehe 25 Simba anapaswa kurejea kambini, lakini nimeona umethibitisha ama kuongea kwamba una mawasiliano na watu wa karibu wa Mpanzu. Wamesema Mpanzu harejei nchini. Nini hasa sababu?
Anza kipindi kile cha usajili wake, unakumbuka kulikuwa na utata mwingi sana. Mpanzu aliposaini Simba kipindi kile, Simba waliwaambia wale Ajuvenke, ile timu ya Kongo pale daraja la kwanza, kwamba tunamsajili mchezaji, tunamlipa kila kitu, lakini klabu tutawalipa baada ya ITC kutoka, kwa sababu kumbuka, kwenye usajili ili chama cha soka kitoe ITC inabidi ile klabu ambayo inamiliki itoe ruhusa. Kwa sababu Ajuvenke ndo wanamiliki Elie Mpanzu, basi wakatoa ruhusa ITC katoka wakiwa wamelipwa dola 30,000 kati ya dola 100,000 ambayo walikuwa wanadai. Na Simba waliwaambia bana, tukishaingiziwa tukishapewa hii ITC ikifika tu hiyo dola 70,000 tutamalizia. Umeona? Lakini baada ya hapo viongozi wa Simba wakawa hawapokei simu tena, wakipigiwa simu viongozi wote wa Simba wakawa hawashiki simu, wamepotezea. Kwa hiyo Ajuvenke, kama unakumbuka, kwenye fainali ya kombe la shirikisho walikuja Tanzania hapo pamoja na babake Mpanzu na baadhi ya viongozi wa timu ile, akiwemo jamaa mmoja anaitwa Fonde, tumeshaifanya naye sisi interview kwenye kipindi chetu. Wakaja hapa wakaambia, bana, sikilizeni, tulikuwa sisi na mambo mengi, ubize wa fainali, tutawalipa tu. Wakaondoka, ikawa kimya tena. Kwa hiyo ndio maana mchezaji aliporudi kule mapema tu alimwambia kocha wake Fadlu Davids, unaweza ukaona kama sina nidhamu, lakini nimeamua kutokuja mapema, yani sitakuja mapema hadi Simba wamalize deni ili huku, kwa sababu mimi napenda kucheza Simba, nacheza kwa kujituma, lakini natamani kuona napotoka huku nyumbani mambo safi.